Muhammad na Said Mansur walifika mahakamani hii leo wakiwa wanaiomba serikali kuwatoa kwa dhamana, lakini kiongozi wa mashtaka alisema kuwa kulingana na wandani kutoka kwa kitengo cha kupambana na ugaidi, polisi waliweza kunasa kilo 15 tu za unga ya kemikali ya RDX inayotumiwa kutengeneza mabomu, huku ikisemekana kuwa kungali na kilo 100 zilizosafirishwa hadi humu nchini. Mbele ya Jaji Paul Biwott, kiongozi wa mashtaka alipinga ombi hilo la kutaka washukiwa kuachiliwa kwa dhamana, huku kukiwa na madai kuwa polisi wanahabari kuwa washukiwa hao wana wajumbe wao humu nchini wanaoweza kutumika katika kutekeleza maafa makubwa zaidi. Raia hao wawili wa Iran walizuiliwa kwa wiki 3 sasa, huku wakiomba serikali waachilie kwa dhamana kutokana na kuzorota kwa hali zao za afya, kwa masharti kwamba wataikabidhi serikali ya Kenya vibali vyao vya usafiri kwa hofu ya kutoweka. Ijumaa wiki jana, maafisa 15 kutoka Israeli walifika humu nchini kufuatia uzito wa kuzuiwa kwa raia wawili wa Iran. Hapo jana balozi wa Marekani humu nchini ilitoa ushauri kwa raia wake wa humu nchini na wale walionuia kusafiri hadi Kenya, ikihofia maisha yao, huku ripoti za mashambulizi ya kigaidi yakizidi. Ifikapo tarehe 16 mwezi Julai, mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo raia hao Ahmed Mohamed na Said Mansur watawachiliwa kwa dhamana hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Saida Swaleh, KTN Leo.